Jambo lingine ni kwamba pale ambapo unaona Mungu anachelewa kufanya kama wewe ulivyotarajia, hapo ndipo unakutana na watu ambao wanalaumu. Unakutana na watu ambao wamekata tamaa. Unakutana na watu ambao wanasema huyu Mungu mbona kama anijibu? Itakuwa basi Mungu hayupo. Kwa nini nimeomba miaka 10 yote Mungu hajanijibu, Mungu hajanitendea? Huyu Mungu basi itakuwa hamna Mungu tena. Ni bora tu hata nirudi kule kwenye mizimu yangu kule kijijini kwetu. Nirudi tu kule kwa sababu nikiomba hii mizimu inakuwa inajibu mara moja kabisa. Nikiomba hii mizimu inanitendea. Kwa nini huyu Mungu hanijibu? Basi huyo Mungu hayupo. Kwa hiyo wengi sana wakifika kwenye hizo nyakati wanakata tamaa. Labda kwa mfano, labda ukifika kwenye labda ulitamani baada ya miaka fulani ufanye jambo fulani, au baada ya miaka fulani, au ulikuwa unasema kwenye umri fulani nataka niwe nimefanya jambo fulani, labda natamani niwe nimefanikiwa kwa kiwango fulani, lakini ukifika kwenye huo umri labda pengine hujafanikiwa au umefilisika. Kwa hiyo wengi sana wanakwama na wengi wanapotea kwa namna hiyo, wanavyojiona kwamba mipango ambayo waliipanga na muda umefika na hawajatimiza ile mipango, mwisho wa siku wanaona kabisa Mungu hayupo, wanaona kabisa hapo ni basi tena. Wengine wanaona kabisa labda hiyo haikuwa chaguo langu, hiyo kazi ambayo niliipanga au nilikuwa nayo labda haukuwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo wengi sana wanajikuta wanatangatanga. Lakini kumbuka pia kuna madhara ambayo yakijitokeza kwenye maisha yako yatakudhoofisha, yatadhoofisha huduma yako, yatadhoofisha kila kitu kwenye maisha yako. Na mwisho wa siku sasa kuna wengine ambao wanakuwa ni watu wa kuzira, wanakuwa wanasusa, akiona kabisa mbona hapa Mungu hajanijibu, mbona hapa sijatendewa hivi, basi mimi hata kanisani siendi kwa sababu huyu Mungu hajanijibu, kwa sababu huyu Mungu mimi nilimuomba, nikatoa na sadaka milioni 20, nikafunga siku 100, lakini pamoja na kwamba nimefunga mpaka vidonda vya tumbo nimepata. Unapojilinganisha na wengine, mlimaliza wote, labda mmesoma wote, labda umri mnafanana. Unavyojilinganisha na wao, unavyoona kwamba wenzako wamevuka viwango fulani vya maisha, na wewe unaanza kujiona kama mtu ambaye kuna mahali umekwama, kuna mahali kama umepungukiwa fulani hivi. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanabaki pale pale, yani unajiona kama Mungu hajakuona vile. Kwa hiyo hali ambayo unajiona ndivyo inakufanya uweze kurudi nyuma. Lakini achana na ile hali ya kusema kwamba ujilinganishe na mtu mwingine. Kumbuka wewe ni wewe na wewe mtu mwingine ni yeye. Na hata jinsi ambavyo mmeumbwa, kila mtu ana ndoto yake na hatima yake. Na kila mtu kuna mipaka ambayo Mungu amemwekea, labda pengine atafanya kazi hii mpaka mwisho huu hapa. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambavyo Mungu ameamua amtumie. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu mwingine, wewe ni wewe. Pamoja nami Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea.